Kasida kutungwa na kwa ikhlasi yake huyu aliyotunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia imeenea mashariki mwa ardhi na magharibi yake, na kila sehemu katika dunia, pambizoni mwa dunia inasomwa. Kwa hiyo na sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutuwafikisha kusoma, na kila mmoja tulipoanza tukasema kila mmoja atie nia yake, na itikadi yako ndiyo itakayokusaidia wewe. Kama una itikadi yako kwamba mimi natawassal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nina imani Mwenyezi Mungu atanipatia kile ninachokitaka kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, kwamba hao watakapojidhulumu nafsi zao wakaja kwao, fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban rahima, wakaomba msamaha, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea msamaha, basi watampata Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwapa tauba na kuwasamehe madhambi yao. Kwa hiyo hapo tayari ni ishara kwamba sisi kumbe tauba zetu, tukitaka mambo yetu, kwanza tupite kwa Mtume Muhammad, kwa sababu sisi kwa madhambi yetu tulionayo na mapungufu yetu tulionayo, kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kidogo mtihani, lakini ukapita kwa Mtume akakuombea, basi utafika kwa Mtume Muhammad na utafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, mimi si mzungumzaji, tunaye Sheikh Hasanali bin Ramadhan, shekhe wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, atatupa matayasara katika kalima kueleza nini faida ya hii burda na kutueleza baadhi ya mambo ya muhimu, na inshallah japo wakati nao umekwenda, lakini ndani ya dakika 10 mpaka 12 inshallah zitamtosha kufikisha ujumbe biidhnillah. Na tuweni adhanun saghia, masikio yenye kusikiliza na nyoyo zenye kupokea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni kushukuru neema ya kuwafikishwa kama hivi tukawa tupo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, zama tulizokuwa nazo zinahitaji sana kukumbushana. Kwa hivyo leo tutakumbushana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii burda ambayo tumeisoma hapa, kuna ubeti katika fasli ya tatu unasema, famablaghul ilmi annahu basharun wa anna famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Beti hii Imamu al-Busiri aliimba mbele ya Mtume Muhammad usingizini, hakuimaliza. Aliposema famablaghul ilmi fihi annahu basharun, kwamba ukomo wa ilmu kwa Mtume Muhammad kwamba ni kiumbe. Akasimama akamwambia Rasulullah, sijawafikiwa kumalizia ubeti wa pili. Mtume akamwambia sema wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na kwa hakika yeye Mtume Muhammad ni bora kuliko viumbe wote. Mtume Muhammad, haya maneno Imam al-Busiri ameyapata wapi? Hadithi aliyopokea Anas bin Malik. Anas huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad katika Ansar, na alikuwa ni khadimun nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad. Amefariki mwaka wa 900, mwaka wa 95 Hijria.
Sasa hivi tuna 1444. Kafariki mwaka wa 95 Hijiria, sawa na 712 miladi. Mtume siku moja alisema, ana awwalu nnasi khurujan idha bu'ithu, mimi ndiye wa kwanza katika watu kutoka watakapofuliwa. Wa ana qaiduhum idha wafadu, na mimi ndiye kiongozi wao watakapoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana khatibuhum idha ansatu, na mimi ndiye mtoaji khutba watakaponyamaza viumbe wote. Tumswalie Mtume Muhammad. Wa ana mustashfi'uhum idha hubisu, na mimi ndiye muombezi wao watakapozuiliwa. Tutasimama miaka 900, miaka 300, hatujui tunaenda peponi wala motoni. Atakayeomba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho akasema Mtume, wa ana akram waladi Adam ala rabbi, na mimi ndiye mtukufu zaidi katika watoto wa Adam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi. Yani hakuna kiumbe aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Surat al-Anbiya Allah akatangaza kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, halafu kama hatukukutuma wewe Muhammad illa rahmatan, ila uwe ni kwa ajili ya rahma kwa walimwengu wote. Mikusanyiko hii hebu tuitizame kwa ufupi sana, ina mashiko. Rabiul Awwal inakuja, Maulid, mazazi ya Mtume Muhammad yana mashiko katika dini, na haya tunazungumza bila kigugumizi. Kwa anayejua anakumbushwa na kwa asiyefahamu anapata faida. Tutamwangalia Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad ibn Hajar al-Asqalani. Huyu ni hafidh, ni adib, ni muwarrikhun, mwanazuoni mkubwa. Kaandika vitabu zaidi ya 150 katika fani tofauti, lakini vitabu viwili ni maarufu, kila mmoja anacho. Kuna Bulughul Maram min Adillat al-Ahkam na kuna Fathul Bari fi Sharhi Sahih al-Bukhari. Huyu ndo mwenyewe amezaliwa mwaka wa 773 na akafa mwaka wa 852 Hijiria. Piga hesabu miaka mingapi imepita hapo. Kazaliwa mwaka wa 773 Hijiria, akafa mwaka wa 852 Hijiria. Miaka mingi imepita. Katika maulidi yake, ana maulidi yake anasema yanaitwa An-Ni'matul Kubra ala al-Alam fi Maulid Sayyid Walad Adam.
Allahumma salli alayhi.
Katika maulidi yake sote tunajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad, na mshikamane na mwenendo wa makhalifa wangu wanne, ambaye ni Sayyidina Abubakar, ni Sayyidina Uthman na Ali na Umar. Hawa makhalifa wanne, hebu tuwatizama hao wanasemaje kuhusu mazazi ya Mtume Muhammad. Ibn Hajar anasema, Sayyidina Abubakar anasema, man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana rafiqi fil janna. Sayyidina Abubakar anasema ambaye ametoa pesa yake kwa ajili ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad atakuwa rafiki yangu peponi. Tumswalie Mtume Muhammad. Sayyidina Umar anasema, man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad faqad ahya al-islam, huyo amehuisha Uislamu. Sayyidina Uthman anasema, man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye ametoa pesa yake kwa ajili ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad fakaannama hadhara ghazwat Badr wa Hunain, anahesabika kama alihudhuria vita vya Badr na Hunain. Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye Mtume akasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, anasema man anfaqa man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad Wa kana sababan liqiraatihi, akawa ni sababu ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad. La yakhruju min ad-dunya illa bil iman, huyu hatotoka duniani ila akiwa na iman. Wa yadkhulu aljannata bighairi hisab, ataingia peponi bila hesabu. Makhalifa wangapi hao? Wanne. Tuje kwa Hasan al-Basri, huyu ni tabi'in, ni katika tabi'in huyu, kasoma kwa masahaba. Anasema wadattu law anna li mathalu jabal Uhud dhahaban fa anfaqtu ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Huyu anasema natamani ningelikuwa na dhahabu mfano wa jabali la Uhud, nikatoa zote katika kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje kwa Imam Shafi'i ambaye ndo watu wa Afrika Mashariki wanamfuata Imam Shafi'i, sio? Anasema man jamaa li maulidin nabii ikhwana, ambaye amekusanya kwa ajili ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad ndugu zake, wa hayya tuama, na akaandaa chakula. Rafiki yangu Abul Hasan hajaandaa chakula. Tumsalie Mtume Muhammad. Imam Shafi anasema na ukaandaa chakula, wa akhla makana, akaandaa sehemu kama hivi alivyoiandaa, wa amila ihsana, na akafanya wema, wa sara sababan liqiraati, akawa ni sababu ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad. Anasema huyu ba'athahu Allahu yawma alqiyamati ma'a as-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, Mungu atamfufua pamoja na watu wema waliotangulia. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana ukakuta Imamu al-Busiri naye kayagusa mazazi ya Mtume Muhammad katika fasli ya 4, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'i minhun wa mukhtatami, ulidhihirisha uzazi wa Mtume Muhammad, wema wa asili yake. Tumsalieni Mtume Muhammad. Saidina Jafar Barzanji. Barzanji hii jamani haikutungwa Tanzania wala Afrika. Huyu aliyetunga Barzanji ni mwanawazuoni wa Madina, maulidan wa nash'atan wa wafatan, naye akagusa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema wa muhayyan kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u maulidun kana lid-dini sururun biyawmihi wazdiha'u. Wa muhayyan, uso wa mtume kama jua, hilo anga lake inapotokana humo usoni mwake. Hii hadithi Saidina Jafar, kuna vijana tunaoanza kusoma sasa wanadhani kwamba kashirikishwa. Hapa kuna tashbihi tam katika ilmu ya balagha, kuna kitu kinaitwa tashbihu tam. Hapa kuna tashbihi. Tashbihi ni kufananiza jambo moja na jambo nyingine katika maana. Saidina Jafari aliipatia wapi? Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isikie kabla hujaswalihisha. Sikiliza hadithi hii, hadithi isikilize kabla hatujaswalihisha, kwamba mtume ni uso wake ni kama jua. Wapi kaupata? Na watu wanaimba uso wa mtume, uso wa mtume kama jua, hilo anga lake inapotokana humo usoni mwake, inapambanua, inapambanua, inapambanua hiyo nuru ya wajihi wake, uzazi mtukufu, mpaka mwisho. Haya kayapata wapi? Isikilize hadithi ya Mtume Muhammad aliyeipokea Sayyidatina Aisha kutoka baba yake Abi Bakari. Sayyidina Aisha anasema kuntu ukhitu thawban, kuntu ukhitu fi sahari thawban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa siku moja nashona nguo ya mtume usiku. Fantafa almisbah, taa ikadondoka, taa ikazima. Fasaqatat alibratu min yadi, sindano ikadondoka mkononi mwangu. Fadakhala alayya Rasulullah, mtume akaingia chumbani kwangu. Faadaa albaita min nuri wajhihi, tumsalieni Mtume Muhammad. Faadaa albaita binuri wajhihi, mtume alimulika ile nyumba kwa nuru ya uso wake. Fawajadtu alibra, Sayyidatina Aisha anasema nikaona sindano nikachukua. Mtume uso wake alipoingia nyumba yote iling'aa mpaka akaokota sindano. Sayyidatina Aisha akamuuliza Rasulullah, ma ashadda dhiyaa wajhika ya Rasulullah, uso wako unang'aa sana. Tumsalieni Mtume Muhammad. Mtume akamwambia alwailu alwailu liman lam yarani yawm alqiyama, ole wake ambaye hatoniona siku ya kiyama. Ndio maana nikasema hii hadithi sikilize kabla hujaswalisha.
Isikiliza, huenda ikakutoa kuanzia leo ukawa ni katika ahli aljanna. Kama hujaielewa hadithi hii, sikiliza vizuri. Mtume anasema ole wake ambaye hatoniona siku ya Kiyama. Mtume Sayyidatina Aisha akamuuliza, waman, ni nani huyo ambaye hatakuona siku ya Kiyama? Mtume akamwambia albakhilu, ni yule mtu bakhili. Sayyidatina Aisha akatupa faida, ni nani bakhili? Sisi sote tunajua bakhili ni mtu ambaye hatoi, sio? Mtume anaambia albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Tumsalieni Mtume Muhammad, tumsalieni Mtume Muhammad. Bakhili ni yule ambaye natajwa mimi Mtume asiniswalie. Tumsalieni Mtume Muhammad. Nimemwona kijana mwenzangu anaitupa baraza nji kwenye msikiti, anasema kuna maneno ya shirki, inna lillahi. Tatizo kusoma katika baraza nji na hii burda kuna fani zimetumika 12 za lugha ya Kiarabu. Hiyo ni tashbihu tamu inaitwa. Vijana ndugu zangu, tusomeni. Kwa hivyo haya tunayoyafanya yana asili. Tumsalieni Mtume Muhammad. Na kwa kuongezea tu la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama, sikupenda kuyasema haya lakini nayasema kwa ajili ya taukidi. Mtume anahudhuria katika mazazi yake yanaposomwa. Mimi mwenyewe wallahi na hapa nipo msikitini nimemuona Mtume mara mbili kwenye maulidi. Tumsalieni Mtume Muhammad. Atakujaje kwenye maulidi kama maulidi hayafai? Acha kusikia historia zilizopita. Mimi binafsi, na Mtume anasema raani fil manami faqad raani haqqan, nimemuona Mtume tena nasoma Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli, nampokea Mtume katika uwanja wa maulidi na Barzanji. Baada ya hapa tena atoke mtu awe na fikra. Ukiona unachukia maulidi unajichukia mwenyewe wewe. Msomi yeyote aliyesoma dini hawezi kukataa mazazi ya Mtume Muhammad. Na mimi niko tayari, lakini kwa ajili ya kuelimisha yeyote mwenye hoja ya kiilmu ili tuelekezane. Na wallahi sitokaa na mtu yeyote ambaye anataka haki kuhusu mazazi ya Mtume Muhammad ila atakuwa ni mwanafunzi wangu. Tumsalieni Mtume Muhammad, ataelewa na atasoma mazazi ya Mtume Muhammad, kwa sababu tutampa mpaka mwanzo nani aliyeanza maulidi haya. Mikusanyiko ilianza karne ya 7 kwa mfalme anaitwa Bakdaktin Abu Said Kaukabari, ndio mwanzilishi wa kwanza wa mazazi ya Mtume Muhammad kukusanya watu. Abul Hasan, utanisamea kidogo. Huyu siku ambayo anasoma mazazi ya Mtume Muhammad alikuwa anachinja mbuzi 5,000. Tumsalieni Mtume Muhammad, tumsalieni Mtume Muhammad. Wasomi wote wanajua hii historia. Huyu Abu Said Kaukabri huyu alikuwa ni mfalme Al-Mudhaffar, alikuwa anachinja siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad mbuzi 5,000 na kuku 10,000 na maziwa 100,000 na sahani za kulia halwa 30,000. Imepita zaidi ya miaka 800 toka mikusanyiko hii ianze. Sasa ndugu zangu, shida inayokuja, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqim. Shida inayokuja, usipewe itikadi, soma kwanza ujue. Sisi hatuzungumzi na wanaokataa maulidi, tunazungumza na wale ambao wanafata mikumbo. Sheikh, namalizia kisa hiki. Kufata mkumbo. Kuna watu wawili walikuwa, mmoja anatumia akili yake, mwingine anafata mkumbo. Wakaenda kupewa interview, mtihani. Akaingia yule wa kwanza mwenye akili kwenda kuulizwa maswali. Akaulizwa swali la kwanza, nani Tanzania imepata uhuru mwaka gani? Akasema ilitakiwa iwe 60, kwa sababu fulani ikawa 61. Swali la pili, nani aliyepigania uhuru? Anasema wengi wanatajatajwa, lakini Nyerere anahusika. Swali la tatu akaulizwa, inasemekana katika sayari huko kuna wanasayansi, kuna watu wanaishi, ni sahihi? Anasema yanasema sema, lakini wanasayansi hawajathibitisha. Kamaliza maswali yake matatu, akatoka nje, kaingia yule bwana mkubwa yule ambaye yeye hatumii akili, yeye anafuata mkumbo tu. Ambia bwana, nipe majibu uliopewa na mimi nikatoa kule, sitaki mimi kuumiza kichwa. Akaambiwa bwana, ilikuwa 60 lakini kwa sababu fulani ikawa 61. Ilitakiwa wengi wanataja lakini Nyerere ndo anahusika. La tatu ni kwamba wana watu wanasema sema wanasayansi hawajathihirisha. Kaingia kule akauliza swali la kwanza, Umezaliwa mwaka gani? Kaulizwa swali tofauti. Anasema ilitakiwa hiyo mwaka 60 kwa sababu fulani ikawa 61. Yule muulizaji akashangaa, akamuuliza swali la pili. Baba yako nani? Mzazi wako anaitwa nani? Anasema wengi wanataja Nyerere anahusika. Tumsalieni Mtume Muhammad. Wewe unafuata tu shehe bila wewe kusoma? Swali la tatu, wewe una akili timamu? Anamuuliza. Anasema watu wanasema sema wanasayansi hawajathibitisha. Tumsalieni Mtume Muhammad. Tusifate mikumbo, tusome dini yetu tuelewe. Hebu nende kwa shekhe na ile bid'a anairudia ile kullu bid'atin dalala, sio ila katika ilmu ya mantiki kullu ziko ngapi? Tatu. Kuna kullu ya kwanza, kullu min alkulli, hiyo ndio inamaliza kila kitu, kullu nafsin dhaikatul maut. Kuna kullu ya pili, kullu min alkulli almu'abbaru anhu bilba'd, inamaliza, ndio ile kullu bid'atin dalala, ile ni takhsis, ile ni takhsis, ndio ile yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila safina, na ile ilichukuliwa. Sio kila kullu ilipo wewe ni ya kwako. Sasa Allahu khaliqu kulli shay'in, Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, na yeye ni kitu kajiumba. Na wauliza, na yeye ni Mungu kajiumba? Kama kullu inamaliza. Hii ni ilmu ya mantiki, kutengeneza fahamu za kuelewa. Kwa hivyo tusidanganyike. Rabiul Awwal inakuja, hakikisha unatoa, uwe rafiki nani? Rafiki yake Saidina Abubakari. Hakikisha unatoa, adhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, utakuwa umehuisha Uislamu kama tulivyoeleza. Na haya ninayozungumza, kila shekha ambaye anakasoma hana kitabu alichotunga, anasoma kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani. Kila shekha ana Bulughul Maram na ana Fathul Bari zaidi ya juzuu 16. Huyu ninayezungumza hapa ni maneno yake, mimi sina langu, mimi nanukuu tu, wala sijasema chochote hapa katika maneno yangu. Nimesema maneno ya hao. Amekufa mwaka wa 852 mpaka leo miaka mingapi imepita? Zaidi ya miaka mingi. Leo wewe umezaliwa juzi usema maulidi ya mtume hayafai. Maulidi ya mtume yataendelea kuzidi na utakuja juta siku utakapokufa. Mwenyezi Mungu atuongoze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.